Naam. Swala lake huyu asema kwamba siku hizi kila mmoja hulilia, mwenye tajiri hulilia, yani hulia. Kuna kulilia na kulia. Kulilia ni kulililia jambo, kulitamani jambo, hulia. Na maskini, bali mimi nikwambie kinyume, matajiri ndo hulia zaidi kushinda maskini. Matajiri hulia zaidi kushinda maskini. Kwa nini? Yoyote yoyote, manake kwa ufupi swala, kwa nini watu siku hizi wote hubabaishwa na maisha? Si ndio? Kwa ufupi swala tunaweza kulisummarize hapa, si ndio? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa dawa yake hii katika Qur'an, na ilikuwa ije kwenye mada, lakini umeitanguliza niate niigusie. Mwanadamu ameumbwa siku zote ana babaiko. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innal insana khuliqa halua. Mwanadamu maumbile yake Mungu amemuumba ana babaiko, hubabaika na maisha. Na alama ya kubabaika kwake kwa maisha ni kwamba idha massahu sharru jazua, kipatikana na mitihani hubabaika zaidi. Wa idha massahu alkhairu, akipata zare hataki mwingine afaidike nalo. Kwa nini sikuwa hataki? Hucha bwana, maisha magumu bwana, siku hizi lazima uwe careful, lazima ujue kwenda bwana, usifanye mchezo mchezo bwana, usitumie tumia ovyo ovyo bwana. Kwani wewe hizo zilokuya uhodari gani mkubwa uliopitia? Manake mtu lao akaketi kweli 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 kweli, aangalie ile ndiye alopatia yeye kwa mtazamo wake kuona amepata kisawa sawa, ataona mmemtia jamaa mtangawaito. Kwa nini umtie yeye mtangawaito? Kwani Mungu hawezi kumpa fahamu yeye? Akakufahamu bwana, yeye usiniteze shere bwana, mimi najua viwanja vauzwa bei kadhaa kadhaa, mimi najua bwana nini kadhaa kadhaa kadhaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshajalia kwa mwanadamu kuna sifa ya kubabaika, ya kutishika, ya kuogopa. Lakini huu uoga tutauondoa vipi? Akataja sifa ambayo kwamba peke yake sifa hiyo ukiwa nayo huwezi kubabaishwa na matukio mawili ya kukosa wala kukosa kwako wajua kwamba Mwenyezi Mungu ndivyo ameandika mimi nisipate. Kupata wajua kwamba ni Mwenyezi Mungu ndio ameniafikia mimi nipate, na madamu ameniafikia mimi nipate, mimi sitaogopa kutoa, kwa sababu kama nilivyopata leo na kesho pia ni siku. Akatwambia illa almusallina, bas khalas. Ha? Mwanadamu yoyote atababaika ila yule ambaye anaswali sawa sawa. Aswalio sawa sawa hababaishi. Na angalia dalili ni hini, ma faala bi ahlika ya Aba Bakar. Sayyidina Abubakar yuaja na mali, Sayyidina Umar yualeta, akaulizwa umefanya nini familia yako? Asema taraktu lahumun nisfa, nusu ya mali nimewaachia wao. Vizuri, yani ametoa mali kwa ajili ya mtume nusu kwa nusu huko. Haya, aje Sayyidina Abubakar, madha faalta li ahlik, familia yako umeifanyia nini? Umewaachia nini? Madha tarakta lahum, amwambie taraktu lahumullaha wa rasulah, nimewaachia Mungu na mtume. Mungu na mtume ni chakula? Nimewaachia imani thabiti isiyowababaisha. Kwa nini wawe na imani thabiti isiyowababaisha? Kwa sababu wanaswali kisawasawa, na anayeswali ajua yakini kuwa ikiwa wewe leo we tajiri gani wamjua? Ule umjua ni tajiri ambaye wajua tajiri huyu haogopi katika kufanya nini? Kuspend. Akwambie bwana, rafiki yangu, mi nimekutunuku tu, kwa hiyo life yako yote nitakuangalia mimi. Wewe utasemaje?
Nishau umeupanchi haya, umeupanchi, umeukacha. Mimi alhamdulillah sina tena dhiki. Kwa nini huna dhiki? Ah, nimedhaminiwa. Dhamana hiyo umepewa na nani? Milionia mkubwa ndani ya ulimwengu, si ndio? Sasa aswalio ana dhamana kushinda hiyo yako. Ameitoa wapi? Ameitoa ndani ya Qur'ani. Wapi? Sikiza uzuri, Mwenyezi Mungu asema wama min dabbatin fil ardi, wama min dabbatin fil ardi, hakuna chochote ambacho kwamba chaishi katika ardhi illa ala Allahi rizquha. Ya salam, ya salam. Pata kwa nani? Benki gani? Serikali gani imedhamini? Nchi gani? Tajiri gani? Illa ala Allahi rizquha. Kuna dhamana zaidi ya hii? Kuna dhamana yenye nguvu zaidi ya hii? Kuna dhamana ambayo kwamba Muislamu afaa kuitegemea kwa usawa sawa kama hini? Lakini tujiulize Waislamu, wapi tegemeo letu? Ala Allah, ala Allah. Kisha yeye akakwambia si babaike, akatwambia waman yattaqillaha yaj'al lahu. Bas, mimi nataka kwako wewe takwa tu. Namna ya kupata makharaji ya matatizo yoyote ni juu yangu mimi. Yaj'al lahu makhraja. Makhraj, unajua maana makhraj? Nikiwa ufikiwa na lolote una njia ya kuweza kulitoka katika lile jambo. Lakini ya Rabbi, haya mmefikiwa na chakula, wayarzuquhu min haythu la yahtasibuhu. Hakusema, angekuwa Mwenyezi Mungu asema wayarzuquhu min amalihi, atamruzuku kwa kazi yake, ingekuwa mimi sina kazi. Wayarzuquhu min haythu la yahtasib, maana makubwa utaruzukiwa bila kuwa wewe huna kazi. Kawaida wewe wajua kwamba mwenye kazi ndo apatao nini, lakini sisi tutakuruzuku wewe na wewe huna kazi. Pale ambako kwamba wewe hupa hisabu hapa hapaji riziki, sisi ndo tutakuletea. Subhanallah, subhanallah. Ibn Abbas asema lao mja ataitabikisha hii aya awe atamuogopa Mwenyezi Mungu kisawa sawa, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, kwamba Mwenyezi Mungu asema atakaye kumuogopa yaj'al lahu makhraja. Lao mbingu na ardhi zikafanya nini? Zikafanya nini? Zikaambatana. Kuna kutoka hapo? Kuna kutoka? Lakini yule muogopa Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, atamtolea ndia namna gani avue. Na mmevuya tundu ya sindano, huyandikiwa. Huvuye hata tundu ya nini wewe hapo? Ukiandikiwa huvuji. Lakini ikiwa wewe yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, hutovuya tundu ya sindano, utavuya tundu ya mlango wa swaa makini. Subhanallah. Akaendelea akasema lau nudiya fi samai alla ya sama la tamtiri, lau kukatangazwa mbinguni hakuna tena kuteremsha mvua, na kukatangazwa ardhini ya ardhi la tambuti, usikuna tena kuotesha. Lakini anayemwogopa Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, atajua Mungu atamtolea wapi chakula. Kwa hiyo ukiona watu wababaishwa na maisha, tatizo liko upungufu katika swala, hakuna pingine, si maisha tu, jambo lolote. Mimi naogopa sije nikavamiwa, mimi naogopa nisije nikaingiliwa na KRA, sijui mimi naogopa nisije nikaingiliwa na FBI, mimi naogopa. Huna swala bado hujaikamilisha. Khuliqa al-insan, innal insana khuliqa halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallin. Anayeswali hababaishwi na matukio. Muamshe usiku fulani, naam, kunkuja habari fulani, oh, Fulani amekufa sasa andron. Kwani nimekwambia Mungu amekufa? Ndio ungeshangaa. Nimekwambia fulani amekufa, mahala pake pakufa si mahala pake. Ha? Lakini ule ambaye kwamba ni musallin, fulani amekufa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ilikuwaje? Ilikuwa wakati wake umekwisha. Kwani kuna afao ikawaje? Illa almusalli, hababaishwi. Bwana mmoja aliambiwa, hey, habari unayo ipi? Bofulo zimepanda. Kanena kwetu kwa Mungu. Ha? Hiyo bofulo imepanda bei kwetu kwa Mungu na kwetu kwa Mungu haipa. Basi kama imepanda kwangu hakuna tatizo. Matatizo kinaambia kwa Mungu sasa imekuwa bei ghali, hapo nitababaika. Lakini ikiwa imepanda kwangu, sababu mimi na niruzuku nani? Yeye. Kwa hiyo na kipande kitakachopanda mi muhimu kwangu ipande ibada. Ikipanda kwake ibada, yeye na yeye yake atanteremshia nini? Riziki. Kwa sababu Mwenyezi Mungu, angalia Mungu katika masala ya riziki, hakujalia riziki hata akatwambia riziki yenu iko ardhini, alituambia wa fi samai rizqukum. Manake kazi yangu kuiteremsha, na siku zote kuteremka ni rahisi kuliko kufanya nini? Na kwa Mungu hakuna uzito, hakuna uzito wa kupanda na kushuka. Manake we pandisha ibada, yeye akuteremshie nini? Basi. Sasa we usijali mafuta amepanda, sijui nini amepanda, we angalia na wewe pandisha ibada tu, we pandisha ibada tu, na wao hata wapandisha watakazo, kama alikuwa riziki ziko kwao. Na sisi Waswahili unena kama waijua, hakuna huyo msemono kama waijua ha? Panda yu ukafanya nini? Kwa nini wakanena msemo hunu kwamba asili riziki iko wapi? Lakini mtu kwambia ile asili yangu ndo anipingia au riziki yangu. Kisha wewe ukimuuliza kama waijua, kwambia panda yu kaizibe. Sasa alikupingia yeye, sasa yeye alipanda huko yu. Hakuna kupingia riziki yako. Hakuna awezao, hakuna. Hakuna awezao kwenda kukunyima wewe. Ni wewe mwenyewe una matatizo yako uliyafanya. Na Mwenyezi Mungu akaweka Qur'an, katika Qur'an akatuwekea very very clear. Wama asabatkum min musibatin fabima kasabat aydikum. Wewe mwenyewe tatizo liko kwako, usimlaumu yule. Amkwenda kuntilia fitna, kwenda kuntilia fitna, kwenda kuntilia fitna. Kwani yeye aweza kuizua fitna ikiwa hakuna amri kwa Mungu mfitini huyu? Khalas wewe, khalas tegemea kwamba Mungu amepanga wewe sasa ufutwe kazi kwa kupitia huyu, basi khalas masala kuishi. Tumefahamu? Umefahamu hiye? Tatizo la watu kubabaika na maisha ni ukosefu wa kuweza kusimamisha swala kwa namna itakiwavo. Ukijiona wewe wababaika na tukio lolote, jua swala hujaiswali itakiwavo. Naam.